Ni nini ndo inaletaga hormonal imbalance? Kwa sababu I think most of the time it is a conversation ambayo huwa watu wako nayo, lakini inaambiwa tu, ah, it's just hormonal imbalance, na hatujui ni nini ndio imeleta.
Mm-hmm. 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 Most of the leading issues of hormonal imbalance imeletwa mostly family planning, and as we know, family planning, they are ranging in different rates. So mostly wale watu wanatumia zile tunasema hormonal family planning ama zile ziko na hormones, yeah?
Mm-hmm.
Hormone family planning pia zinachangia sana, but also prolonged emergency intake of P2 pia inaweza changia, and we always say P2 is not category of family planning.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, it's on an emergency, and some nowadays young girls have been with emergency almost every weekend, of which is unfair because they might disrupt their hormones, ambayo pia italeta shida.
Mm-hmm.
But ukiangalia historia ya watu wengi, high chances kuna wale watu tutasema alizaliwa kuwa na hormones zake ziko na shida, lakini high chances tukiangalia in the light of the research zenye zinasemanga 70% of the most of the hormonal issues or the complications huwa zinaletwa na family planning.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Na ndio tunasema your family planning as a person is not fair, is not suiting another person.
Mm-hmm.
So lazima tuende tuangalie check up, tuhakikishe huyu mtu weight yake iko sawa, sukari yake, kiwango ya insulin zake ziko sawa. All those factors should be put onto the consideration.